Na mimi sitazungumza kiunabii zaidi, maana kiuhalisia kitabu cha Ufunuo tunajua ni moja ya vitabu ambavyo vinazungumza habari ya unabii. Lakini nitakachozungumza zaidi siku ya leo ni tutamtazama tu Yesu katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza na fungu la kwanza mpaka la tatu, na kile ambacho anataka tujifunze katika mafungu haya machache. Na ukisoma kitabu cha Ufunuo utagundua kitabu cha Ufunuo kinaeleza habari ya mambo yajayo. Kitabu cha Ufunuo kinaeleza habari ya mambo yajayo. Maana yake kama neno ufunuo lilivyo, maana yake inafunua habari ya mambo yajayo. Na ndio maana wanakiita kitabu cha apocalyptic. Maana yake ni kinatupatia au kutudhihirishia habari ya yale mambo yatakayokuja. Kwa hiyo tunaposoma kitabu cha Ufunuo ni kana kwamba tunaambiwa ya kwamba ndio tutasoma na tutaelewa kilichoandikwa, lakini kitabu cha Ufunuo hicho hicho tutajua ya kwamba kinazungumza katika lugha ya ishara au lugha ya mafumbo, au wakati mwingine ni lugha fulani ambayo kile kinachozungumzwa kinaweza kisimaanishe kilichoandikwa kikamaanishe kitu kingine, lakini ujumla wake tunaambiwa ya kwamba inazungumza habari ya mambo yajayo. Ndio maana tunaita kitabu cha apocalyptic au kitabu cha Ufunuo. Na tunaambiwa kitabu cha Ufunuo mwandishi wake si mwingine ila mwandishi ni Yohana. Na Yohana anajifunua kwamba yeye ni mwandishi. Ukianza kusoma tu sura ya kwanza na lile fungu la kwanza anaposema ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaoneshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi, naye akatuma mkono. Kwa ukiendelea kusoma inadhihirisha kwamba kumbe huu ulikuwa ni ufunuo wa Yesu, lakini uliokuja kwa nani? Uliokuja kwa Yohana. Na fungu la 4 linatuthibitishia kwa kusema ya kwamba Yohana kwa yale makanisa 7 yaliyoko Asia. Maana yake ni kwamba hakuna mwingine aliyeandika kitabu cha Ufunuo isipokuwa Yohana. Na ndio maana anasema Yohana, maana yake anajitambulisha yeye ndiye mwandishi. Na fungu la 9 pia linatupatia kwamba Yohana ndiye mwandishi, linaendelea kuthibitisha, linasema mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo. Maana yake anaendelea kuthibitisha ya kwamba yeye Yohana ndiye aliyeyapokea maono na yale mafunuo katika kitabu hiki na kuyaandika, na ndiyo maana tunayasoma leo. Kwa hiyo Yohana ndio anayetudhihirishia kwamba yeye ndiye mwandishi, na wakati Yesu anashuka aliyashusha haya mafunuo kwa Yohana mwenyewe. Na ukiendelea kusoma sura ya 21 ya kitabu cha Ufunuo fungu la 2 linadhihirisha kwamba ni Yohana ndiye aliyeandika, lakini pia sura ya 22 fungu la 8 linatuthibitishia kwamba ndiye aliyeandika. Na sasa huyu Yohana ni nani? Kwa ufupi tutamtazama huyu Yohana ni nani. Utagundua Yohana alikuwa ni mtoto wa Zebedayo. Na huyu Yohana kwa kuwa alikuwa ni mtoto wa Zebedayo, tunapewa historia ya kwamba alizaliwa katika karne ya 10 baada ya kuwa Yesu amekuja. Lakini tunaambiwa ndiye aliyekuwa miongoni mwa wale wanafunzi 12 wa Yesu Kristo. Na tunaambiwa ya kwamba licha ya kwamba alikuwa ni miongoni mwa wale wanafunzi, lakini Biblia inamtaja ya kwamba ni miongoni mwa wanafunzi waliopendwa na Yesu. Na ndio maana wakati fulani Yesu alipokuwa amekaa, utagundua inafika mahali Yohana anasogea karibu na Yesu alipokuwa. Ndio maana unasikia Biblia inasema alikuwa akipenda kulala katika kifua cha Yesu. Kwa nini? Kwa sababu pia tunaambiwa Yesu alimpenda sana Yohana. Lakini tunaambiwa ndiye aliyekuwepo wakati Yesu anasulubiwa pale msalabani, na maneno ya Yesu yalitoka kumwambia Yohana ya kwamba ninakukabidhi majukumu makubwa, jukumu kubwa moja ya kwamba mtazame huyo mama ambaye kiuhalisia alitambulika kama mama yake Yesu ambaye ni Mariamu. Kwa Yesu anamwachia jukumu, anamwambia Yohana, kazi kubwa ya kumtazama huyo mama ninakuachia wewe. Lakini anamwambia na yule mama Mariamu ya kwamba ninakuachia kijana ambaye kwayo utamuita mwanao, na yeye sio mwingine ni Yohana. Anamwambia sasa mtazame Yohana. Kwa Yohana alikuwepo wakati pia Yesu anasulubiwa, lakini cha kushangaza zaidi ni miongoni mwa Yesu kutengeneza kikundi kidogo cha maombi, na ni yeye alikuwepo, Petro pamoja na Yakobo na Yesu mwenyewe. Kwa huyo ndiye Yohana anayezungumza, lakini pia ndiyo yule aliyepelekwa katika kisiwa cha Patmo na mfalme mmoja anaitwa Domitian, na alipopelekwa kule ndio kupitia kupelekwa kisiwa cha Patmo ndipo maono ya kuandika kitabu cha Ufunuo yanakuja kwa mtumishi wa Mungu Yohana. Sasa tunaambiwa Yohana anapoandika kitabu hiki ni nini anachotudhihirishia? Yohana anatuhabarisha mambo mbalimbali ambayo Yesu aliyafunua baada ya kuwa amejazwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana utasikia mahali fulani Yohana anasema nalikuwa katika Roho. Maana yake ni kwamba uwepo wa Roho Mtakatifu ulimsaidia yeye kuyatafsiri mafunuo ambayo kiuhalisia Yesu alimpatia. Na ndio maana utagundua hata sisi pasipo uwezo wa Roho Mtakatifu hatutaelewa kwa nini Yesu alikuja duniani. Hatuwezi kuelewa. Maana Roho Mtakatifu alikuja kutufunulia kwa nini Yesu alikuja duniani, nini kilimleta duniani, kwa nini alikufa na kwa nini Yesu aliondoka, kazi yake aliyoifanya. Na ndio maana ukienda kitabu cha Matendo sura ya kwanza fungu la 8 anasema mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu huyo Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Mtakuwa mashahidi kwa namna gani? Mkiisha jazwa na Roho Mtakatifu. Moja, mtashuhudia kwa nini Yesu alikuja duniani. Mbili, mtashuhudia maisha ya Yesu duniani. Tatu, mtashuhudia kifo cha Yesu. Na nne, mtashuhudia kwa nini aliondoka kwenda mbinguni. Kwa Yohana anadhihirisha ya kwamba alipokuwa katika Roho, yani alipojazwa na Roho Mtakatifu, ndiye akawa na ujasiri wa kuyafunua haya aliyoyafunua. Na ukweli ni kwamba kama asingelikuwa katika Roho, maana yake ni kwamba haya tuliyoyapata tusingeweza kuyapata. Nini ninachotaka kumaanisha? Nataka niwaambie wapendwa, ili pia umuelewe Yesu vizuri na kazi yake, ni lazima ujazwe na Roho Mtakatifu. Haleluya Bwana. Lazima. Maana Roho Mtakatifu ndio anamfunua Yesu. Yaani tunaambiwa mwana alikuja kuyafanya mapenzi ya Baba na Roho anakuja kudhihirisha yale aliyoyafanya mwana. Maana yake ni kwamba ili uyaelewe aliyoyafanya mwana na yale ambayo mwana alikuja kuyadhihirisha yaliyo ya Baba, ni lazima ujazwe na Roho Mtakatifu. Na mimi nawaombea jioni ya leo, moja kati ya maombi tutakayoyaomba ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Wengi huwa tunamchukulia poa Roho Mtakatifu, lakini ana kazi kubwa sana ya kufanya. Maana bila yeye hata sisi kuwepo hapa tusingekuwepo. Roho ndio akawa na uwezo wa kutuhabarisha kile ambacho Yesu alikifanya kwake. Sasa anasema hiki kitabu kimeandikwa nyakati ambazo taifa la Israeli walikuwa katika taabu na mateso, au tunaweza tukasema ni kitabu kilichoandikwa wakati ambapo jumuiya ya Wakristo ilikuwa katika kipindi cha mateso na taabu. Na ukisoma hicho kipindi cha mateso na taabu, ili ukielewe vizuri, utasoma kitabu cha Zekaria na kitabu cha Danieli, ndio kinakupatia uhalisia wa kwa nini kitabu cha Ufunuo kiliandikwa. Ile taabu ya Wakristo walioipitia, taabu ya watoto wa Mungu na shida walizozipitia, ndio zilizopelekea kitabu cha Ufunuo kuandikwa. Kwa hiyo Yohana anatuhabarisha mambo makubwa mawili katika kitabu hiki. Jambo la kwanza, anapoandika kitabu cha Ufunuo, anawatia moyo Wakristo wasikate tamaa. Maana ukweli ni kwamba walikuwa katika kipindi ambacho walikuwa wamekata tamaa, kipindi ambacho kiuhalisia kama ni kuiona nuru ya Mungu hawakuiona, kipindi ambacho mateso katika kwa watoto wa Mungu yalikuwa yamekithiri. Kwa hiyo Yohana anapoandika kitabu cha Ufunuo anawatia moyo. Kwa hiyo moja kati ya mambo yanayopatikana katika kitabu cha Ufunuo ni kututia moyo Wakristo ambao tunapitia changamoto na tunapitia taabu katika kizazi hiki na hata nyakati za kizazi cha zamani. Kwa hiyo moja kati ya jambo ambalo lipo linapatikana katika kitabu hicho ni kwamba Yohana anapoandika haya anatuandikia ili sisi tulio watoto wake tutiwe moyo na kile kilichoko pale ndani. Lakini jambo la pili, anawaambia Wakristo kwanza nyakati zile ya kwamba Angazia ya kwamba mwisho wa utawala dhalimu na upotofu unakaribia kikomo chake, na saa inakuja utawala wa Mungu utashika hatamu, na utakaposhika hatamu hakuna utawala mwingine utakaouangusha utawala wa mbingu. Yaani kana kwamba analiambia taifa la Israeli, tunajua mnateseka, tunajua mnapitia changamoto ya utawala ambao unawanyanyasa. Kama ni kuwapa uhuru wa kuabudu hampewi. Maana yake ni kwamba saa inakuja huo utawala dhalimu utaondoshwa na Mungu atasimika utawala wake, na utawala wake utakaposimama hakuna utawala mwingine wowote utakaouangusha utawala wa Mungu. Na mimi nataka niwatie moyo jioni ya leo. Inawezekana unapitia changamoto leo, inawezekana uko katika ulimwengu unaokatishwa tamaa ya kila aina, lakini nataka nikuhakikishie ni kwa sababu ya utawala dhalimu ulioko katika ulimwengu huu. Saa inakuja, kama ilivyo ahadi ya Yohana kwa watu wa Mungu, ndivyo ilivyo ahadi ya Yohana kwa watu tulioko sasa, ya kwamba saa inakuja ikiwa tunakatishwa tamaa leo, ikiwa tuko katika ulimwengu dhalimu leo, saa inakuja Mungu atasimika utawala wake na utawala wake utadumu milele na milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Kama kulikuwa na kukatishwa tamaa, hakutakuwa na kukatishwa tamaa tena. Kama kulikuwa na kuvunjwa moyo kwa namna yoyote, hakutakuwa na kuvunjwa moyo kwa namna yoyote. Kwa hiyo Yohana anatutia moyo, anasema mlioko katika kizazi hiki kinachotawaliwa na utawala dhalimu, utawala unaowanyima uhuru wa kuabudu, utawala unaowalazimisha hadi siku ya Sabato muende kanisani, muende kazini, utawala ambao kweli ni kwamba unawaondoa katika taswira ya Mungu. Nataka niwatie moyo ya kwamba kama Yohana alivyowatia moyo taifa la Israeli, ndivyo anavyotutia moyo sisi ya kwamba tusikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anapoandikia mambo haya, ndipo sasa tunaanza kusoma. Ukisoma sura ya kwanza fungu la kwanza, anasema ufunuo wa Yesu Kristo. Maana yake ni kwamba kila neno lililoandikwa katika kitabu cha Ufunuo limetoka kwa Yesu mwenyewe. Kwa hiyo kama limetoka kwa Yesu mwenyewe, kama ni habari ya kutiwa moyo, sio Yohana anayetutia moyo, ila ni Yesu ndiye anayetutia moyo kupitia kwa Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake tunajua Yohana ndo ameandika, lakini hajaandika alichokitoa kwake, ila ameandika alichokitoa kwa Yesu. Na ikiwa Yesu ndiye amesema ya kwamba tusiwe na wasiwasi, hatuna shaka na hatuna haja ya kuwa na wasiwasi. Haleluya Bwana. Kwa hiyo anasema kila neno lililotoka pale lilikuwa ni neno kutoka kwa Yesu mwenyewe. Na ndio maana anasema ufunuo wa Yesu Kristo. Kusoma pale anatuambia aliyopewa na Mungu awaoneshe watumwa wake. Kwa hiyo mimi na wewe ni watumwa wa Kristo. Sasa atuoneshe nini? Mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamuonesha mtumwa wake Yohana, aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda. Na wewe niwaambie wapendwa, ili uweze kushuhudia habari za Yesu ni lazima uwe unazijua na ulikwisha ziona. Halo? Yohana ana ujasiri kumshuhudia Yesu kwa sababu alitembea naye, aliishi naye, lakini pia aliyaona yale ambayo Yesu aliyatenda. Hii inanikumbusha ukisoma kitabu cha Matendo sura ya 3, Petro na Yohana wakati wanaenda hekaluni walikutana na mtu mmoja kiwete, na yule mtu akawaomba fedha. Petro na Yohana wakasema, sisi hatuna fedha wala dhahabu, ila tulicho nacho sisi ndicho tutakachokupa wewe. Maana yake ni kwamba wana ushahidi ya kwamba kile walicho nacho ndicho wanachokitoa. Na mimi nikuhakikishia, huwezi kutoa kitu usicho nacho kama wewe hauna Mungu. Kwa hiyo Yohana anasema sisi tunamjua Mungu na tunaye Mungu. Kwa hiyo tunakupa huyu Mungu tuliye naye ili na wewe uweze kuona kile anachotutendea sisi. Na ndipo hapo akamwambia, kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama uende. Wanajua ya kwamba Yesu ana uwezo wa kuponya magonjwa. Kwa huyu bwana anachokihitaji sio pesa wala anachokihitaji sio dhahabu, ila kuna kitu kimoja tu amekikosa. Amekikosa nini? Amemkosa Yesu. Maana akiwa na Yesu magonjwa yanapona. Akiwa na Yesu kama ni fedha atapata. Akiwa na Yesu dhahabu atapata. Kila anachokihitaji chanzo chake ni Yesu. Kwa hiyo ndio maana anamwambia sisi tunaye Yesu, tumeona anayotutendea Yesu, kwa hiyo na sisi tunakupa huyu Yesu. Na Yohana anachothibitisha hapa ni kwamba ushuhuda aliyoushuhudia yeye na yale Ilikuja mbele yake na akayaona mambo yote na taswira yote ya dunia itakavyopitia, changamoto zitakazokuweko, nini kitakachokuweko hadi mwisho wa dunia. Kwa kile anachokuja kutueleza wapendwa ni kile alichokiona. Na mimi nataka niwaambie, ili uweze kuwashuhudia watu habari za Yesu, huyo Yesu lazima uwe umeishamuona, uwe ulishakutana naye na unajua anafanya nini na uwezo wake ni upi. Hutaweza kuwashuhudia watu kile kitu ambacho wewe hujawahi kukiona. Na kwa maana hiyo, moja kati ya hitaji tunalotakiwa kuwa nalo Wakristo wa leo sio fedha, sio mali, sio mke, sio mume, ila hitaji kubwa na la kwanza ni Yesu Kristo. Maana ukiwa na Yesu Kristo, mke uliye naye atamuona Yesu kupitia wewe, mume uliye naye atamuona Yesu kupitia wewe. Nikuhakikishie, ukiwa na Yesu, hata hizo mali zitatawaliwa na yeye. Kila chochote unachokitaka utakipata. Nataka niwaambie, hitaji kubwa la ulimwengu kwa sasa sio kingine, ni Yesu Kristo. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Waebrania anasema tunacho kitu kilicho bora kuliko wale watu wa zamani. Kitu gani kilicho bora kwetu? Ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unanielewa sema amina. Sasa ukiangalia huo ndio utangulizi kidogo wa kile ambacho kinaendelea katika kitabu cha Yohana. Sasa anasema katika utangulizi huu yako mambo makubwa mawili ambayo Yohana anatutia moyo, nje na yale makubwa mawili ya kwa nini aliandika kitabu. Tumesema aliandika kitabu moja kwa ajili ya kuwatia moyo wa Kristo waliokatishwa tamaa. Mbili, anawaambia ya kwamba kwa kuwa tuko katika ulimwengu dhalimu, ulimwengu wenye changamoto, saa inakuja atasimamisha utawala wake, na huo utawala utasimama milele na milele, na hakuna utawala wowote wa kidunia utakaoangusha utawala wa mbingu. Sasa mambo makubwa mawili anayotuandikia ukisoma fungu la kwanza, la pili na la tatu. Jambo la kwanza anasema ujumbe wa ufunuo unatoka kwa Mungu na kwa Kristo ambaye ni mtawala wa dunia. Huo ni ushahidi ya kwamba kile kinachotoka hapa hakitoki kwa Yohana, tunaambiwa kinatoka kwa Mungu na kwa Kristo ambaye ni mtawala wa dunia yote. Maana yake ni kwamba hatuna mtawala mwingine isipokuwa Yesu mwenyewe. Ndio maana hata tunavyoomba ukisoma ile sala kielelezo ya Mathayo 6 anasema inaanza tu kumtambua Mungu kama mtawala wa dunia. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Anasema hapa duniani kama huko mbinguni. Maana yake inamthibitishia ya kwamba hakuna mfalme mwingine, hakuna mtawala mwingine isipokuwa wewe Mungu. Lakini jambo la pili, hili ndio la maana zaidi, anasema kifo chake ni kitovu cha yote. Hicho kifo cha Yesu, kwa kuwa ni kitovu cha yote, kilifanya nini? Moja, kilitukomboa sisi tulio wa dhambi kutoka dhambini na kikatuweka huru. Kwa Yohana kile anachokishuhudia anasema ni kweli haya maneno yametoka kwa Mungu na kwa Kristo mwenyewe. Lakini jambo la pili lenye nguvu kuliko kawaida ni kwamba kifo cha Yesu huyu ambaye tunamhubiri leo kilikuwa ni kitovu cha mambo yote. Jambo la kwanza ni kwa sababu alituokoa sisi tulio wa dhambi na akatuokoa kutoka katika dhambi zetu, akatufanya kuwa huru. Na ndio maana nawaambia hakuna, ndio maana Paulo anasema hakuna jina lingine tulilopewa isipokuwa jina la Yesu Kristo peke yake. Kwa nini? Hilo jina lina uwezo wa kusamehe dhambi. Hilo jina lina uwezo wa kutuondoa shida tulizo nazo. Hilo jina kwa kulitaja tu linaweza likakupatia mali. Hilo jina kwa kulitaja tu magonjwa yanapona. Hilo jina kwa kulitaja afya tunapata. Maana yake anasema kupitia kwa Yesu Kristo, kitovu cha mambo yote, maana yake wokovu na kila kitu tunachokihitaji kinapatikana kwake. Kwa anadhihirisha hilo ukisoma lile fungu la 5 anaposema ya kwamba tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi nina ujasiri na nina furaha ninaposoma hili fungu, maana linaniambia kupitia kifo cha Yesu mimi ninapata msamaha wa dhambi. Nyie watu kama hamnielewi, yaani kupitia kifo cha Yesu mimi binafsi nina furaha kwa sababu dhambi nilizozitenda na zile ambazo kiuhalisia hakikuwa chanzo chake, maana yake Adamu alinisababisha mimi kutenda ninachokitenda leo. Yaani ana maana ya kwamba dhambi, uovu na makosa, kupitia kifo cha Yesu ninawekwa huru kwa dhambi zangu. Maana yake hata wewe unawekwa huru kupitia Yesu Kristo. Na ndio maana unasikia anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Maana yake kitendo cha yeye kuja kufa kukanifanya mimi kuwa huru. Maana yake niko huru kweli kweli, ila nikiwa na Yesu Kristo ndani yake. Ndio maana anasema tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa. Na tunaambiwa kumbe yeye ndiye mzaliwa wa kwanza wa wale waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye. Yaani tunapewa habari njema ya kwamba kumbe Yesu pia anatupenda. Haleluya Bwana. Na tunaambiwa sio tu kutupenda na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Kwa ile damu iliyomwagika pale msalabani ilinisafisha na kunifanya kuwa huru. Kwa leo ninatembea kwa ujasiri, ninafurahi. Kwa nini? Kwa sababu nimesamehewa dhambi. Sasa fungu la tatu anasema heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Nikisoma kitabu cha Mathayo nakutana na zile heri kwamba heri wenye njaa watamwona Mungu, heri wapatanishi wenye upole, si heri wenye nini. Kuna zile heri ambazo kimsingi Yesu amesema katika kitabu cha Mathayo, lakini pia ninaposoma kitabu cha Ufunuo kuna habari njema ya heri saba ambazo kitabu cha Ufunuo imezitaja. Ana heri yeye atakayefanya hizi saba zilizoandikwa. Heri ya kwanza ni kitabu cha Ufunuo 1 fungu la 3, tumesema ana heri yeye atakayesoma maneno ya kitabu hiki, yani kitabu cha Biblia, na kuyasikia maneno ya unabii huu. Anasema sio kusoma tu na wala sio kuyasikia. Ana heri zaidi yule ambaye atasoma na kusikia pamoja na kuyashika yaliyoandikwa kwenye hiki kitabu cha unabii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa heri ya kwanza tunaambiwa ana heri yeye atakayesikia, ana heri yeye atakayesoma. Hakuishia hapo, na kuyashika yale aliyoyasikia na yale aliyoyasoma, maana kwake kuna uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Heri ya pili inapatikana kitabu cha Ufunuo sura ya 14. Kama una Biblia yako unaweza kukimbia na mimi kitabu cha Ufunuo sura ya 14 fungu la 13. Hiyo ni heri ya pili. Anasema heri ya kwanza, heri yeye asomaye, heri yeye asikiaye, na heri yeye ayashikaye maneno ya kitabu hiki. Maana yake ikiwa utasikia, ikiwa utasoma na kuyashika, kwako kuna heri. Heri ya pili ni kitabu cha Ufunuo 14 fungu la 13. Biblia inasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Maana yake ni kwamba wale watakaoishi wakiwa na Kristo ndani yao, hata siku watakapolala, Biblia inasema heri yao, maana ukweli ni kwamba wao watakuwa wamekufa katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni heri ya pili. Heri ya tatu ni Ufunuo 16 fungu la 15. Ufunuo 16 fungu la 15. Ufunuo 16 fungu la 15. Heri ya tatu. Ametupatia heri saba zinazotutia moyo. Ufunuo 16:15 neno linasema, tazama naja kama mwivi. Heri akeshaye. Swali, unakesha kufanya nini? Yaani wewe ukikesha, wewe unakesha kwenye nini? Anasema heri akeshaye na Tunza tabia zako zile zilizoakisiwa na Yesu. Na anasema asiende uchi hata watu wakaiona aibu yake. Maana yake walio uchi ni wale ambao hawana mavazi ya Kristo Yesu. Sasa anasema heri akeshaye. Maana ili tukeshe ni lazima kuyatunza mavazi yetu. Na ili uweze kuyatunza mavazi yetu ni lazima uchukue muda kulisoma neno, ni lazima uchukue muda kuomba. Maana kupitia kuomba na kulisoma neno, nguvu ya Roho Mtakatifu itakujaza na itakusaidia kuweza kuyatunza mavazi yako ili usiende uchi na watu wakaiona aibu yako. Maana yake wale ambao hawatendi kama Kristo anavyotaka, Biblia inatuambia wao wanaenda uchi. Lakini pia anatuambia heri katika kitabu cha Ufunuo 19 fungu la 9. Heri nyingine hii nadhani ni ya 4. Ufunuo 19 fungu la 9 anasema, naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Heri aliyealikwa katika karamu ya Mungu. Heri nyingine ni 20 fungu la 6, anasema ya kwamba huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye sehemu katika ufufuo wa kwanza. Maanake tunaambiwa wale watakaofufuliwa katika ufufuo wa kwanza ni wale walioyatunza mavazi yao, wale ambao walikubali kukesha na kuomba, wale ambao walikubali kuutafuta uso wa Bwana. Wanasema heri yao watakaokuwa katika ule ufufuo wa kwanza. Lakini heri ya sita ni 22 fungu la 7, Ufunuo 22 fungu la 7, anasema, natazama naja upesi, heri yeye ayashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Anarudia tena kile alichokisema mwanzo. Kule amesema heri ayasikiaye, asomaye na kuyashika. Hapa anasema tazama naja upesi. Ana heri yeye atakayeyashika maneno ya kitabu cha unabii huu. Na heri ya mwisho ni 22:14, anapotamka kwa kusema heri wazifuao nguo zao wawe na amri kuuendea huo mti wa uzima na kuingia mji kwa milango yake. Kwa ana heri yeye azifuae nguo zake. Kwa Yohana anapotuletea ujumbe huu kutoka kwa Yesu Kristo, anatuletea akitamani moja, tuwe watoto wa Mungu kweli kweli. Mbili, tukubali kuyafua mavazi yetu ili siku atakapokuja tukawe miongoni mwa watu ambao tutaurithi ufalme wa mbingu. Yaani tuwe miongoni mwa wale watu ambao watakuwa katika ufufuo wa kwanza. Kwa Bwana atusaidie jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ameanza kututia moyo akasema tuko katika ulimwengu mbaya, ila anasema tusikate tamaa, maana saa inakuja, anakuja kusimika ufalme wake. Lakini swali, atakapokuja kusimika ufalme wake, wewe utakuwa wapi? Jioni ya leo ninakuombea na ninaomba baraka ya Bwana ya kwamba siku atakapokuja kusimika ufalme wake utakaodumu milele na milele, uwe miongoni mwa watu ambao atasema heri wale wazifuao nguo zao, maana ninakuja upesi na kamwe sitakawia. Bwana atubariki sana. Tusimame.